Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Msikilizaji na mtazamaji wetu popote pale ulipo, nataka ujue kitu kimoja kwa habari ya kongamano ambalo Radio Safina inakuandalia. Na hili kongamano limeambatana na mfungo wa maombi ya siku 21. Lakini ndani ya hayo maombi ya siku 21 kuna maombi ambayo tunayafanya. Kwa mfano, maombi haya ya siku 21 tumeyaita maombi ya kinabii. Tumeyaita maombi ya kinabii. Na kwa nini tumeyaita maombi ya kinabii? Tumeyaita maombi ya kinabii ili watu wajitabirie wenyewe. Maana yake mimi sikatai usitabiriwe, isipokuwa natamani sana uweze kujitabiria mwenyewe, uweze kujitabiria mwenyewe. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa kwanza inasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba zamani Mungu alisema na baba zetu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Nabii akiwa Mbeya watu walienda Mbeya, akiwa Iringa watu walienda Iringa, lakini mwisho wa siku hizi Mungu anasema na sisi katika mwana. Kwa hiyo utagundua kabisa ya kwamba kila mtu aliyeokoka, na kama haujaokoka una nafasi ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo nataka ujue ya kwamba katika maombi hayo ambayo tumeyaita ni maombi ya kinabii ya kujitabiria kwa siku 21 ili kuzaa kile ulichokisubiri kwa muda mrefu, pamoja na kushughulikia viapo vya wakuu wa makabila ambavyo vinapitisha matatizo au matukio kupitia damu ya ukoo ili kuua nyota ya mtu mwenye msaada katika jamii au taifa. Kwa hiyo utagundua ya kwamba kuna damu ambazo zinahusika kuua mtu mwenye nyota ya msaada katika jamii. Sasa kuna watu ambao wana nyota ya msaada katika jamii. Sasa hao watu ili waweze kufunguliwa, lazima yawepo maombi ya kinabii, lazima yawepo maombi ya kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kwa mfano, Danieli alipoomba maombi ya siku 21, nini kilichotokea? Aliomba siku 21, lakini Danieli siku ya kwanza alijibiwa maombi yake. Lakini angalia, anaomba mpaka malaika anamjia baada ya siku 24 anamjia. Lakini angalia, siku zote 20 Danieli alikuwa anafanyaje? Danieli alikuwa anamlingana Mungu tu, japo Mungu alimjibu siku ya kwanza ya maombi yake. Maanake ndani ya haya maombi ya kinabii ya siku 21 kuna watu ambao watajibiwa siku ya kwanza, lakini wataona kama hawajajibiwa kwa sababu tumezoea kuomba, labda unaomba muda mrefu, ama kuna watu ambao anaweza akaomba hata dakika 5 Mungu akamjibu, mwingine nusu saa, mwingine lisali moja. Lakini kumbuka Yesu anawaambiaje wanafunzi wake? Anawaambia mmeshindwa kuomba hata lisali moja. Maana yake Yesu mwenyewe anatamani watu waombe zaidi ya lisaa ama lisali moja uweze kuomba. Sasa sisi tunataka tuombe, tujinyenyekeshe, tuzitafute njia za Mungu pamoja na kuomba. Kusingekuwa na haja ya kuzitafuta njia za Mungu, Musa asingekaa kule mlimani siku 40. Musa alishafunga siku 40 mara karibu mara tatu. Kwa hiyo utagundua alifunga siku ya kwanza siku 40, awamu ya pili siku 40, awamu ya tatu siku 40. Yote ni nini? Anataka kuzijua njia za Mungu. Sasa nataka nikueleze ya kwamba tunapoingia kwenye yale maombi ama tunapoendea kongamano ambalo tutalifanya siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu 2019, maana yake ni kongamano ambalo ni la kinabii, kujitabiria mwenyewe. Lakini hayo maombi ama hilo kongamano ama hayo maombi ya siku 21, maana yake ni maombi ya kutaka kujua njia za Mungu. Maana yake njia za Mungu ni zipi? Biblia inasema kwenye ile Isaya 58 mstari wa 10 na nafikiri mstari wa 2 inasema, walakini wanitafuta wanapenda kuzijua njia zangu. Maana yake ni nini? Unapomfunga na kuomba unapenda kuzijua njia za Mungu. Maana yake kwa mfano, Watu wengi wanaweza wakawa na maombi, wanafunga kwa sababu wanapigwa vita kwenye makazi, wanapigwa vita kwenye kampuni, wanapigwa vita ama yeye ni kiongozi ama ni nani, anapigwa vita. Sasa unapoona unapigwa vita, jitahidi kuzitafuta njia za Mungu. Njia za Mungu zitakusaidia wewe kujua namna ya kutoka. Kama watu wanakusema, kama watu wanakutukana, kama watu wanakudhihaki, inakulazimu wewe uingie kwenye maombi ya kuzitafuta njia za Mungu. Maana yake kufunga kwa sababu unapigwa vita, hiyo sio solution ya wewe kutokupigwa vita. Niingia kwenye maombi, tafuta njia za Mungu. Njia za Mungu zitakupa mbinu za kutoka. Kwenye Isaya 51 mstari wa 7 inasema, nisikilizeni nyinyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Kumbe ndani ya moyo wa mwanadamu kuna sheria. Sasa ile sheria iliyoko ndani ya moyo wako, Biblia inasema kwa moyo mtu amini. Maana yake ndani ya moyo wa mwanadamu kuna sheria ambazo Mungu mwenyewe ameziandika. Sasa kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo kumbe haki inapatikana tangu moyoni, haki ya mtu. Lakini kwa kinywa mtu kuhukiri hata kupata wokovu. Maana yake ni nini? Moyo wako unapoumizwa, kuna sheria za Mungu zinaondoka, kuna kanuni za Mungu zinaondoka, na zile kanuni zinapoondoka ndipo unaweza ukaingia kwenye maombi ukafunga, kwa sababu unaona unapigwa vita. Lakini nataka tu nikushauri ya kwamba unapotaka kutoka popote ama kwenye eneo lolote, ama unapoona unapigwa vita, hakikisha unazitafuta njia za Mungu ambazo zitakupeleka katika ng'ambo nyingine. Njia za Mungu zitakusababisha ujue wewe ni namna gani uweze kutoka katika yale matatizo. Kwa hiyo utagundua kabisa ya kwamba moja ya maombi tunayoyaomba ndani ya siku 21 ni maombi ya kuzitafuta njia za Mungu na namna ya kutoka kwenye matatizo. Watu wengi leo wana magonjwa, watu wengi leo wana mateso, watu wengi leo wanapita kwenye mapito magumu, hawajui wanatokaje, hawajui wapate wapi msaada. Lakini mimi ninaamini na ninajua ya kwamba Mungu anaweza akatoa njia pale mwanadamu, pale mtu mwenye kitu cha Mungu, kwa sababu hapa tunaona kwamba ni maombi ya kinabii ya kujitabiria kwa siku 21 ili kuzaa kile ulichokisubiri kwa muda mrefu, lakini pamoja na kushughulikia viapo vya wakuu wa makabila. Kuna viapo vya wakuu wa makabila, kazi yake ni kuua yule mtu mwenye roho ya msaada. Sasa watu unapoona unapigwa vita, maana yake kinachopigwa vita ni kile cha ziada. Kuna kitu cha ziada ambacho kiko ndani yako. Sasa kile cha ziada kinapigwa vita, maana yake hivi, wewe sio bora. Kwa mfano, mmesoma wote, mna elimu moja inayofanana. Utofauti wenu wa elimu, elimu ni fursa inayokuingiza kazini. Wote mna level moja, labda wote mna degree ama wote mna elimu moja tuseme kwa ufupi, lakini katika wote wale kinachowatofautisha ni kile cha ziada ambacho Mungu amekupa wewe. Sasa kile cha ziada kinaandamwa na vitu vingi vya kukukatisha tamaa. Sasa vile vitu vinavyokukatisha tamaa vinakuwa sababu kubwa ya wewe ya kuingia kwenye maombi ya kunungunika. Lakini nataka nikuambie ama nikushauri ya kwamba ingia kwenye maombi ya kuzitafuta njia za Mungu. Kwa mfano, tumeeleza hapa ya kwamba katika yale maombi, kwa sababu tumeiandalia mwongozo hayo maombi, tumeandalia mistari maalum na pointi maalum namna ya kuomba. Kwa mfano, pointi ya kwanza nilisema kiapo kilichopo kwenye ngazi ya kifalme kinaamua aina ya matukio kwenye maisha ya mtu. Nikasema omba Mungu akuondolee matukio yanayotokana na kiapo cha kifalme ili kumwaga damu. Sasa lengo la kukueleza ama kuzungumza na wewe unayenisikia, unayenitazama, unayeniangalia kwenye mitandao ya kijamii ama unayesikiliza Radio Safina, maanake lengo kubwa ni watu kumlingana Mungu, ni taifa kumlingana Mungu, ni watu kumtegemea Mungu, ni watu kumtanguliza Mungu. Maanake usipomtanguliza Mungu huwezi kufikia ndoto zako. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, vita inakuwa kubwa. Unaona jinsi ambavyo watumishi wana changamoto wanayokutana nayo, lakini ile changamoto ni kwa sababu gani? Kuna watu ukiona hata mtumishi unaona akifanya jambo lolote, wewe unaifurahia. Unajua kwa nini? Shida ni nini?
Vita aliyo nayo mtumishi wa Mungu ni kwa ajili yako wewe unayepita kwenye mapito magumu, unayepita kwenye mateso, unayepita kwenye magonjwa, unayepita kwenye laana, unayepita kwenye mateso. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapoomba anakulilia wewe unayeomba. Wengine wanasema hao wanataka sadaka. Sio kweli. Sio kweli. Kama ni sadaka, jaribu wewe kuita watu walete sadaka. Haiwezekani. Maana yake hata kuita sadaka, hata mtu kutoa sadaka ni neema. Kwa hiyo mimi siko eneo hilo, lakini nataka uelewe ya kwamba kuna kiapo kilichopo kwenye ngazi ya kifalme kinaamua aina ya matukio ama aina ya matatizo. Unakumbuka Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Kile kiapo cha kifalme cha Herode kilisababisha baada ya yule binti kucheza, Herodia kucheza mbele ya mfalme. Na kumbuka rafiki zake na Herode wameketi pale, alafu anaahidi, anaweka viapo vingi mbele ya viongozi wenzake, mbele ya wafalme wenzake. Kwa nini? Sasa utagundua ya kwamba kiapo ni neno la kimamlaka. Kiapo ni mamlaka inayoenda kushughulikia maisha ya watu. Ndio maana hapa tukasema omba Mungu akuondolee matukio yanayotokana na kiapo cha kifalme. Sasa katika haya maombi, naomba ukiwa wapi, ukiwa popote unapotusikiliza, hata kama unasema mimi siwezi kufika, ingia kwenye maombi kwa faida yako, ili kuhakikisha unaomba, unaungana na sisi tarehe 14, kuanzia tarehe 14 mwezi wa 9 au mwezi wa 9 mpaka tarehe 4 mwezi wa 10, na siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tutakuwa na kongamano kubwa ambalo litafanyika katika uwanja wa Kisongo, uwanja wa magereza pale Kisongo hapa jijini Arusha. Kwa hiyo ukiwa popote duniani, funga safari yako ili siku ile ya tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu 2019 tukutane pale katika uwanja wa magereza pale Kisongo. Na kusudi la kukutana pale ni nini? Ni kwa ajili ya kukomboa, kushughulikia damu ya ukoo inayotengeneza matukio au matatizo yanayofanana fanana. Unasikia mtu huyu hana damu ya biashara, huyu hana damu ya elimu, huyu hana damu ya kiongozi, huyu hana damu ya kupendwa. Unaelewa matukio kama hayo. Sasa maombi yanapofanyika yanamuunganisha mtu, yule mtu anasimama, kwa sababu uhai wa mwili Biblia inasema uko kwenye damu. Kwa hiyo utagundua sasa siku ile ya tarehe 10, tarehe 5 mwezi wa 10 tutakuwa na maombi, na hayo maombi ya siku 21 yameambatana na kitendo cha imani cha maombi ya kuwapaka watu mafuta. Maana yake kuna maombi ya kuwapaka watu mafuta. Kwa mfano ukisoma kitabu cha ya Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, inasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukuita hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zako. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Sikiliza, jambo la kwanza, uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Jambo la pili, uwe mkuu juu ya urithi. Sasa kumbe kuna watu kazi yao katika ukoo na katika familia ni kusimamia watu wa Mungu, urithi wa Mungu. Sasa wale watu wanaposimamia, wale wasimamizi waliokusudiwa kuokoa watu kwenye mikono ya Wafilisti, kwenye mikono ya wachawi, kwenye mikono ya waganga, ama kwenye mikono ya miungu, maana yake hao watu wanaweza kumshughulikia yule ambaye ameteuliwa, amekuwa msaada. Sasa siku ile tutakuwa na maombi ya kuwapaka watu mafuta. Tutakuwa tunawapaka watu mafuta siku hiyo. Kwa nini tuwapake mafuta? Tunawapaka mafuta kwa ajili ya kile ulicho nacho na kinapigwa vita na hakina msaada na hakuna anayekiona. Kwa hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tutakutana pamoja kuomba pamoja na kutiwa mafuta. Angalia mstari unaoendelea. Utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Sela. Sauli alitiwa mafuta na Samueli. Alipotiwa mafuta na Samueli, alitiwa mafuta ili awe mkuu juu ya watu wa Mungu ambao ni Israeli, na akatiwa mafuta ili awe msimamizi, awe mkuu wa urithi wa Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini kanuni zikoje? Baada ya kupakwa mafuta aligeuzwa kwa watu wengine. Jambo la kwanza, Unabii, kile ambacho Samueli alimweleza yote yalitukia. Yalipotukia, nini kilitokea? Kilichotokea, jambo la kwanza, aliambiwa akaona kundi la manabii wakitabiri, alafu yeye Sauli, roho wa Mungu ikamjilia kwa nguvu, alafu akageuzwa kuwa mtu mwingine, alafu yeye akaanza kutabiri. Kuna mambo unahitaji kujitabiria mwenyewe kwenye maisha yako. Bila kujitabiria hauwezi. Sasa hayo mambo yako kwenye damu yako. Kuna vitu ambavyo viko kwenye damu yako vinakataa, vinasema hivi, wewe huwezi, wewe huwezi, wewe huwezi. Lakini kumbe roho ya kinabii, mafuta ya kinabii yanakupeleka wewe, yanakufanya wewe ujitabirie, kwa sababu Samueli ni nabii na Sauli si nabii, lakini amewekwa kuwa kiongozi wa taifa la Israeli kusimamia watu wa Mungu ili kuwaokoa na mikono ya Wafilisti, alafu akatiwa mafuta kuusimamia au kuwa mkuu kwa ajili ya urithi wa Mungu. Kwa hiyo utagundua kabisa ya kwamba yale mafuta ambayo siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 ambao utatiwa katika uwanja wa magereza pale Kisongo ni mafuta ya kinabii na ni mafuta yanayokugeuza wewe kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 tutakutana pale katika uwanja wa magereza tukiomba. Kwa hiyo utakuja na mafuta, lakini pia na uzao wa mzabibu ambao tutauombea kama kitendo cha imani au kama kitendo cha imani kama damu ya Yesu, kwa sababu uhai wa mwili uko kwenye damu. Kwa hiyo tutafanya kitendo cha imani, lakini pia ukiwa popote, kama unakumbuka awamu ya kwanza iliyopita tulipofanya ibada ya kuwapaka watu mafuta katika uwanja wa kumbukumbu hapa, uwanja wa stadium hapa jijini Arusha, uliona watu walivyokuwa na wengi, uliona watu walivyokuwa na shauku, uliona watu walivyokuwa na mzigo. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie ya kwamba tutakaposhikana kwa pamoja kama taifa la Tanzania ama Kenya ama wapi, tukakutana kwa pamoja pale Kisongo, hayo maombi yatakuwa sehemu kubwa ya mabadiliko katika maisha yetu, na kila mtu atakuwa na ndoto yake na kila mtu atakuwa na maisha yake. Kwa hiyo katika huu mwongozo, kipengele cha kwanza inazungumzia kiapo kilichopo kwenye ngazi ya kifalme kinaamua aina ya matukio kwenye maisha ya mtu. Kipengele cha pili kinasema damu ya mtu inapomwagika inamfanya mtu aliyemwaga hiyo damu kuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Damu ya mtu inapomwagika inamfanya mtu aliyemwaga hiyo damu kuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Pointi ya tatu inasema iko damu inayokupatanisha nafsi yako na nafsi ya ukoo wako. Pia iko damu inayokupatanisha nafsi yako na nafsi ya Kristo Yesu. Pointi ya nne inasema kama kuna mtu katika familia ameua, maombi ya toba yanaweza kuleta neema ya ukombozi na Mungu akaleta mtu mwingine atakaye simama kuzuia laana ya damu isitese familia au taifa. Tubu mbele za Mungu akusimamishe wewe. Lakini pointi ya tano, jitenge na viapo vya damu ya ukoo wako ili Mungu akutumie, akubariki na abadilishe jina lako. Pointi ya sita, damu inapomwagika katika familia inaleta uharibifu wa vipawa au kuua kibali au roho ya mauti kutawala eneo lako. Labda niseme kidogo hapa. Damu inapomwagika katika familia inaleta uharibifu wa vipawa. Kuna damu ya makafara, kuna damu ya matambiko. Ile damu inapomwagika katika familia ama mtu mmoja anapomwaga, jambo la kwanza inaua fursa, inaua watu wenye vipawa, watu wenye elimu, watu wenye cheo cha uongozi. Kwa hiyo unashangaa baadaye mtu ni kiongozi, lakini haamini ile damu yake, haamini ile roho ya uongozi iliyoko ndani yake. Unakuta mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anamwamini mganga wa kienyeji ambaye hana elimu yoyote, hana akili, hana nguvu yoyote ya Mungu. Yeye anatumia tu uchawi na uganga, anakudanganya, anakupa vitu ambavyo havina maana. Lakini nataka nikuambie, tutakapoomba mbele za Mungu, pamoja na kuomba hata kwa ajili ya uchaguzi unaokuja wa 2020, maana yake kuna jambo ambalo Mungu atalifanya. Kama wewe ni kiongozi, siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2019, usikose, njoo upakwe mafuta ya uongozi, njoo upakwe mafuta ya biashara, njoo upakwe mafuta ya kazi, njoo upakwe mafuta ya amani, njoo upakwe mafuta ili ugeuzwe kuwa mtu mwingine kwa imani. Tunaona Sauli anapakwa mafuta, anakuwa mtu mwingine. Tunaona Daudi anapakwa mafuta, anatoka machungani, anakuwa ni mfalme wa taifa la Israeli. Mungu anamfanya kuwa rafiki yake. Je, wewe sio zaidi? Na wakati tuko katika nyakati za neema, je, wewe sio zaidi? Kwa hiyo mimi natamani sana kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tutakutana katika ule uwanja wa magereza Kisongo hapa jijini Arusha. Lakini pointi ya 7 inasema mtu mmoja katika ukoo anapomwaga damu, ule ukoo utabeba sauti ya damu aliyeuawa, na hiyo damu itakuwa na kiapo cha kisasi. Angalia, katika familia mtu mmoja anapoua ama mtu anapouawa, damu ya aliyeuawa inaanza kutesa familia, inaanza kutesa familia, inaanza kutesa jamii. Tunaona wazi Biblia inasema Kaini alipomwaga damu ya ndugu yake, ile damu ya ndugu yake ikamfanya kuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao. Damu ya mtu asiye na hatia inapomwagika katika familia, katika taifa, ile damu inalia kulipiza kisasi. Hiyo hata kama huoni leo itakuja. Labda niseme hivi, nenda kachunguze, labda ni historia. Wewe ambaye unafuatilia historia ya Marekani utagundua kuna marais wa Marekani ambao waliuawa. Ukiangalia alipigwa risasi akafa. Unashangaa rais huyu akapigwa. Lakini unajua kwa nini ile hali ilikoma? Huyo hao marais wasife tena kwa kupigwa. Unajua nini kilichotokea? Watumishi wa Mungu waliingia kwenye toba, wakaizuia kwamba haitawahi kutokea tena. Rais akauawa kwa kupigwa risasi ama akauawa labda sio kwa ajili ya kuuawa tena. Ndio maana huoni tena. Wewe ambaye unajua historia, nenda kafuatilie, nenda kafuatilie. Sasa damu ina sauti na damu inalia na damu inalipa kisasi. Sasa damu inapolipa kisasi katika ulimwengu wa roho, maana yake ikimwagika kwenye ngazi ya taifa, kuna damu inaweza kumwagika kwenye ngazi ya mtaa, inaweza ikamwagika damu kwenye hata tarafa, ikatafuna tarafa. Kuna damu inaweza ikamwagika kwenye wilaya, kuna damu inaweza ikamwagika kwa ajili ya mkoa. Yaani kuna damu inayomwagika ama kuna damu zinazomwagika kulingana na nafasi. Damu nyingi zisizo na hatia inayomwagika kwenye ardhi, maana yake ni damu inayosimamia, ni damu ya nafasi. Kuna damu ya nafasi, maana yake huyu mtu asingekuwa na nafasi, asingekufa, damu yake isingemwagika, lakini nafasi aliyonayo ilisababisha amwage damu. Ndio maana Kaini alikufa kwa sababu ya nafasi iliyoambatana na kibali kwa Mungu. Kwa hiyo sasa, taifa kama taifa, damu inapomwagika isiyokuwa na hatia, ile damu inatafuna aliyeua, inatafuna waliohusika, waliokaa hiyo kikao. Sasa angalia, labda unaweza ukasema unazungumza kitu gani? Angalia Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza na kuendelea. Sikiliza kwa makini. Inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Yaani njaa iliingia kwenye nchi kwa ajili ya mfalme. Kwa nini? Sauli hajaua, lakini aliwaua watu wenye kiapo. Wagibeoni waliingia kiapo wakati Yoshua alipoingia Yeriko. Kwa hiyo Wagibeoni waliingia kiapo na kina Yoshua, alafu Yoshua akawafanya kuwa wachota maji na wapasua kuni, kuwa watumwa. Kwa hiyo kiapo kililinda. Sauli akawaua watu wenye kiapo. Nini kilitokea katika taifa? Njaa iliingia miaka 3, na hiyo njaa Daudi akautafuta uso wa Bwana, mfalme akautafuta uso wa Bwana. Alipotafuta uso wa Bwana, Bwana akasema hivi, hii damu, hii njaa, hii mvua kukosekana ni kwa ajili ya wale watu ya Sauli aliyemwaga damu. Sauli amemwaga damu, na ile damu aliyoimwaga ndio imesababisha mvua isinyeshe. Daudi akatafuta afanye nini mvua inyeshe? Nini kifanyike mvua inyeshe? Nini kifanyike uchumi wa taifa upande? Nini kifanyike familia iendelee tena? Maana yake kuna kanuni za kimungu ambazo Mungu ameikusudia. Hiyo kanuni ya kimungu, yaani hiyo kanuni maana yake ndani ya hayo maombi ya siku 21 Mungu atakupa. Kwa nini? Chanzo cha umaskini wako ni nini? Chanzo cha kutokuendelea ni nini? Fursa ipo katika taifa hili. Taifa lina rutuba. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitetea hana kazi, kwa sababu kuna mashamba mengi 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 mengi. Ukisema mimi hamna kazi, sijajua nani ambaye ametuloga. Lakini nataka ujue kwamba damu inapomwagika, kwanza damu inapomwagika ujue inamwagika kwa ajili ya nafasi. Kila damu unayoiona inamwagika, hakuna damu inayomwagika hivi hivi, labda ujikwae uanguke. Lakini tofauti na damu ya labda kupigwa ama kuuawa, ujue damu inamwagika kwa ajili ya nafasi. Sasa ile nafasi, kama umekalia nafasi iliyo na huyo mwenye nafasi alikufa, sharti utubu, sharti utengeneze. Kwa hiyo utagundua hiki kiapo ambacho kiko kwenye ngazi ya taifa inalipiza kisasi. Kwa hiyo jambo lingine, tutaomba kwa ajili ya taifa, tutaomba kwa ajili ya taifa, tuliweke taifa mbele za Mungu, tuweke uchaguzi wa mwaka wa 2020 mbele za Mungu, ili uwe na amani, wa amani na wa haki. Maana yake jukumu la amani liko kwa watumishi wa Mungu, liko kwa watu ambao wana neno ndani yao. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ya kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tutakuwa na kongamano kubwa kabisa la kinabii, ni maombi ya kujitabiria wenyewe. Lakini pointi nyingine, Farao mfalme wa Misri, nguvu yake kubwa ilikuwa kwenye damu. Ili awaachie wana wa Israeli, Mungu alipeleka pigo la damu. Mungu alipeleka nini? Pigo la damu. Kwa hiyo utagundua wazi kabisa ya kwamba ili utoke kwenye tatizo lazima pigo la damu litumike. Kwa hiyo lazima sisi tutatumia damu ya Yesu. Ndio maana nikasema lete uzao wa mzabibu ama njoo na fruto ambao tutaiombea, tutaigeuza. Kama umeshawahi kushiriki meza ya Bwana kanisani, unaelewa ninachosema. Kwa hiyo njoo na fruto, tutaiombea, tutatumia, alafu tutafanya kitendo cha imani cha kujiunganisha damu zetu na damu ya Yesu. Yoeli 3:21 inasema nitaitakasa damu yake ambayo sijaitakasa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ya kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tutakuwa katika uwanja wa magereza pale Kisongo kuomba mbele za Mungu, kupakwa mafuta matakatifu, kupakwa mafuta ya pembe, na watumishi wa Mungu watakuwepo. Na hayo mafuta utapakwa mara 7. Kila mtu atapakwa mara 7, kama roho 7, kama macho 7, kama mamlaka aina 7. Kwa hiyo mtu mmoja atapakwa mafuta mara 7, mafuta ya pembe. Kwa awamu nyingine tuliandaa watumishi 21 ili kila mtu aweze kupakwa mafuta, ikashindikana. Awamu hii tumeongeza watumishi wa Mungu 70. Kusudi la kuwaweka watumishi 70, tungekuwa na uwezo wa kufanya mtu mmoja, yani mtumishi mmoja akashika pembe kuwapaka yale mafuta, ingewezekana. Lakini kulingana na wingi wa watu na mwitikio mkubwa, kwa sababu ni maombi ya kitaifa, ni maombi ya kitaifa, tumeamua kuweka watumishi 70 kusudi Mungu atusaidie. Na shauku yangu mimi, kila mtu apone. Hiyo ndio shauku yangu. Mengine mimi siyajui, lakini shauku yangu na tamanio la moyo wangu, na kama Radio Safina ama kama huduma ya Safina, tamanio letu kama watumishi wa Mungu, tamanio letu ni kuhakikisha tunamlingana Mungu na watu wa Mungu hawateseki tena. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 kwa wewe kujiandaa kwa ajili ya haya maombi ya siku 21 ambayo tarehe 14 tunaanza kufunga mpaka tarehe 4, na siku ya tarehe 5 tunakutana pale katika uwanja wa magereza Kisongo. Lakini pointi ya mwisho, Mungu alitumia damu kuwatoa wana wa Israeli. Pia Mungu alizuia mauti kwa wazaliwa wa kwanza wa Kiisraeli kwa agano la damu au kiapo cha damu. Kwa hiyo utagundua wazi kabisa ya kwamba damu ina siri kubwa sana. Kwa hiyo adui anapokamata damu yako, kama ulishawahi kuchanjwa, hujui sababu ya wewe kuchanjwa ni nini. Au kipindi fulani nilifunga maombi ya siku 40. Wakati nikiwa kwenye maombi, Mungu aliniambia mambo mengi sana. Lakini jambo ambalo lilinishangaza mimi, nilikuwa nimechanjwa chale. Wakati nikiwa mdogo nilipelekwa kwa waganga. Sasa wakati niko kwenye yale maombi, Zile chale zilivimba, sijawahi kuona zilivimba. Jiulize ni nini maana yake, damu yangu ilikuwa wapi? Maana yake kuna mahali damu yangu ilinenewa maneno ambayo hayaruhusu mimi kutumika, mimi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo utagundua kabisa ya kwamba kuna mambo ambayo yataondoka tu kwa mimi na wewe kuomba, kuzitafuta njia za Mungu. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba nikutakie mfungo mwema wa maombi ya siku 21, maombi ya kujitabiria mwenyewe kwa siku 21 ili kuzaa kile ulichokisubiri kwa muda mrefu, pamoja na kushughulikia viapo vya wakuu wa makabila ambavyo vinapitisha matukio ama matatizo kupitia damu ya ukoo. Kwa hiyo natamani sana niwaone siku hiyo, natamani sana uombe, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha Lolote Atakalowaambia kila Jumatatu saa 3:30 Radio Safina. Kwa hiyo kama uko mkoa wa Tunduru, kama uko Kigoma, kama uko Rombo, kama uko Musoma, kama uko Tanga, kama uko Iringa, kama uko Kilimanjaro, ama uko Arusha, ama jitahidi kusikiliza kipindi hicho, ni muhimu sana ili uweze kupata maelekezo sahihi. Lakini kama hauna mwongozo, naomba wewe mwenye mwongozo ambaye unanisikiliza na unanitazama sasa, fanya juu chini uweze kufika katika ukumbi wa Safina Radio ulioko Mbauda jijini Arusha. Lakini pia fanya jitihada ya kwenda katika studio zetu zilizoko Kaloleni hapa jijini Arusha, barabara ya Soweto. Lakini pia kuna bahasha pia tumeandaa kwa ajili ya sadaka ya kujitabiria, sadaka ya kinabii, kujitabiria mwenyewe. Kwa hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 tutakuwa na hayo maombi. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze. Mimi nawapenda, niwatakie wakati mwema.
Hii si ya kukosa, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo unapitia wewe, unajua wewe ni shahidi. Ni muhimu ufike, wewe ulioko Tanzania, nje ya Tanzania, ukiwa Nairobi Kenya, hata wewe ulioko nje ya bara hili la Afrika unatazama video hii, nikukaribishe kabisa, ni muhimu kwako. Tutoke katika hizo vifungo tumefungwa, ujitabirie mwenyewe mambo mengi unayohitaji wewe, unajua unahitaji nini, unataka Mungu akufanyie nini katika maisha yako, unatamani jambo gani wewe. Ni muhimu sasa siku hii ya tarehe 5 ufike katika viwanja hivi na ujitabirie ili Mungu aweze kutekeleza yale yaliyo kusudi lako. Karibu siku hiyo na ungana nasi pale tarehe 14 kama mtumishi wa Mungu alivyoongea kwamba tarehe 14 ni siku ya kufunga. Ni muhimu sana ukaanza nasi maombi na ufunge, na siku hiyo ya tarehe 4 unahitimisha, na tarehe 5 tunakuja kupokea baraka na kujitabiria mambo mazuri. Ni muhimu kwako, nikutie moyo ufike, jipe moyo kuanzia sasa hivi, jiandae, chukua, yani funga milango yote yanayoweza kusababisha usifike katika kongamano hili. Kongamano hili ni muhimu, sio la kawaida. Usifikiri ni ya kimazoea. Ni kuna sababu Mungu mpaka amefikia wakati huu, mpaka Mungu ameruhusu iwe ni mwaka huu na iwe ni tarehe 5. Ni tarehe muhimu sana kwako mtazamaji, ni kusii uje tu, tunakukaribisha katika viwanja hivi na utapokea miujiza wako.